Kitengo cha polisi ni kulinda wananchi, sio kupoteza na kuua wananchi. Sasa twamuomba rais wetu Mheshimiwa Dr. Ruto ende hatua mbele zaidi kwa kututafutia wale ambao waliopotea ili waregeze, ama wazazi na familia waambiwe, kijana wenu, mume wako, baba yenu ameshafariki, au tuambiwe yuko hai, yuko kitengo cha polisi eneo gani. Unajua, kwa familia kutojua kwamba mtu wako, babako, mume wako, mwanayo, hujui ameshakufa au yuko hai, ni matungu zaidi kuliko ukishajua kwamba ameshafariki. Therefore, tunachukua nafasi kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa sana kuiomba serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. William Samoei Ruto afuatilize sasa kupitia waziri wake anayehusika na kitengo hichi kilichokuwa disbanded, ili tupate taarifa kamili, wangapi wako hai walioko jela na wangapi ambao wameshauliwa, ili wazazi wawe nyoyo zao zitue, wajue kwamba sasa hakuna tena tamaa, mwanangu au mzee wetu kesho ni kesho atarudi. Leo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka wa 2022 tuko hapa kwenye ofisi kuu ya Baraza la Maimamu na Wahubiri wa Kenya, Council of Imams and Preachers of Kenya, CIPK. Mimi kama National Secretary General Ambassador Sheikh Mohamed Dor Yakub, mkono wangu wa kulia National Organizing Secretary Sheikh Mohamed Khalifa, baada yeye CIPK Mombasa County Chairman Sheikh Shaban, mkono wangu wa shoto tumewaletea evidence, na kwa sababu ya short notice ilikuwa waje 60 ya 10 wazazi ambao wana huzuni mpaka sasa, wana furaha kwa yaliyotangazwa jana kutokana na matamshi ya rais wetu Dr. William Samoei Ruto kuzungumzia rasmi kama rais ya kwamba kitengo cha polisi ambacho ameamua kukisafisha DCI headquarters na kukitupilia mbali kile kitengo ilichokuwa kikiitwa Special Service Unit officially, kutokana na matamshi na magazeti ya jana, rais wetu Dr. William Samoei Ruto amekidisband. Hakika mwanzo ni furaha kubwa kwa Wakenya wote, si masala ya watu wa pwani au watu wa eneo fulani, la, ni furaha ya Wakenya wote. Nyote mwaelewa Wakenya walivyopotea miaka ya nyuma, nyote mwajua ya Wakenya waliopatikaniwa baada ya kupotezwa wakawa wamefariki. Nyote mwajua ya Wakenya ambao waliopatikaniwa kwenye mito. Si masala ya kwamba ni Wakenya wa pwani ndio wana furaha leo, la, ni Wakenya wote Kenya nzima, na hata wale ambao ni wageni ambao wanaishi ndani ya Kenya wana furaha leo, kwa sababu kupotezwa, waweza kupotezwa uwe ni Mkenya au usiwe ni Mkenya. Hili ni jambo ambalo limeleta furaha kubwa na amani ambayo itakayopatikaniwa kwa familia mbalimbali. Na mara nyingi mimi nitakuwa nikisema mara kwa mara, kwa sababu Nilipokuwa balozi kwa miaka 8, ukiwa nje ndio unajua vipi watu wanavyoizungumzia nchi yako. Masala ya kupotezwa Wakenya ukiwa nje kwenye foreign country linachukuliwa kwa uzito sana, kwa sababu wale walioko nje wanasema ikiwa wananchi wenyewe wanapotezwa, mimi nikienda kama tourist, what are my chances? Therefore hili ni jambo ambalo litaleta manufaa makubwa sana, kwa sababu amani kwenye nchi yote ndio msingi, ndio nguzo muhimu sana baada ya mengineyo, kwa sababu baadhi ya wazazi tuliwapa very short notice. Kuna wazazi zaidi ya 6 eneo la Likoni. Kuna mmoja ambaye tangu 2014 kwa jina la Hemed Salim Ahmed alipotezwa eneo la msikiti wa Musa. Tumemleta mzee Mbwana Bakari Mwanyota hapa, mzee mwenyewe awaelezee. Si masala kwamba twatangaza ni habari, la, twazungumza ni mambo ambayo yako ndani ya majumba, na tutapendelea sana serikali ikiongozwa na rais wetu Dr. William Samoei Ruto, baada ya kukidisband hiki kitengo ambacho kitengo cha polisi ni kulinda wananchi, sio kupoteza na kuua wananchi. Sasa twamuomba rais wetu Mheshimiwa Dr. Ruto ende hatua mbele zaidi kwa kututafutia wale ambao waliopotea ili waregeze, ama wazazi na familia waambiwe, kijana wenu, mume wako, baba yenu ameshafariki, au tuambiwe yuko hai, yuko kitengo cha polisi eneo gani. Unajua, kwa familia kutojua kwamba mtu wako, babako, mume wako, mwanayo, hujui ameshakufa au yuko hai, ni matungu zaidi kuliko ukishajua kwamba ameshafariki. Therefore, tunachukua nafasi kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa sana kuiomba serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. William Samoei Ruto afuatilize sasa kupitia waziri wake anayehusika na kitengo hichi kilichokuwa disbanded, ili tupate taarifa kamili, wangapi wako hai walioko jela na wangapi ambao wameshauliwa, ili wazazi wawe nyoyo zao zitue, wajue kwamba sasa hakuna tena tamaa, mwanangu au mzee wetu kesho ni kesho atarudi. Kwa hayo machache mwanzo, nataka niwashukuru sana sana Baraza la Waimamu, niwashukuru sana nyote kwa sababu nyinyi mwana play a very big role kwenye communication baina ya raia na serikali, baina ya raia na raia, kujua mambo yanayoendelea ndani ya nchi yetu. Tuwaomba tu kwa sani zenu, utawala huno mpya, msiangalie tu yale ambayo ni mabaya mkayaeleza na mazuri mkayaficha. Mazuri muyaeleze, ni haki yenu, na mabaya pia muyaeleze, ni haki yenu. Hapo ndio tutakuwa na nchi ambayo ina kheri kwa wananchi na hata kwa wageni. Namalizia kwa kuwapa nasaha and advice to you all. Nchi za nje, whether ni Europe, ni America or any other foreign countries, media section zao, mambo yao ya nchi yao yakitokea ambayo ni mabaya hatuyaoni. Uzuri wa sasa kwamba kuna social media power, YouTube and other private sources, ndio unaweza kuona mambo ambayo zile major national media za nchi zao hawaoneshi, Lakini utaona kwenye zile media ndogo ndogo. Na sisi pia sote ni Wakenya, tuwe ni wazalendo. Kuna mambo ambayo twaweza kuyatatua bila kuwafahamisha wale ambao si katika sisi. Basi nampa nafasi mmoja katika wazazi ambaye twamshukuru sana kwa kujitolea kuja. Si rahisi mzazi kuja mbele ni nyinyi nyote na akaeleza huzuni. Hatusemi ni msiba bado, manake Kiswahili msiba ni masala ya kifo, kwa sababu twaomba kwamba mpaka sasa awe hajafa. Mpaka sasa ni huzuni ambayo iko kwake yeye na familia yake. Nampa nafasi mzee wetu mzee Mbwana Bakari Manyota awelezee kwa ufupi yale yaliyofika yeye na mwanawe ambaye kwa jina ni Bakari Mbwana Bakari Manyota.
Kwanza ni kutoa shukurani kwa nyinyi wote pamoja na sisi kukutana kwa hii siku ya leo, ambapo naweza sema ni furaha pia. Na kikao hiki si cha mwanzo, na mwanangu ambaye alikuja akapotea mwezi wa pili mwaka jana tarehe 23, mwendo wa karibu saa 7 saa 8 za usiku alikuja akavunjua mlango wake. Basi kuliingia watu ambao kulingana na mkaza mwanangu, yeye ndiye aliwaona vizuri, ni watu walikuwa na uniform zao na mabunduki yao, mpaka wale wakashtuka, kwani nini, mbona tumevamiwa usiku huu tena, kuna yapi? Sitafuatilia vile ambavyo yalitokea, kwa sababu nakumbuka tulikuwa Muhuri mwaka jana mwezi wa pili huo huo, na kikao kama hiki pengine wengine pia walikuwepo siku hiyo, tukazungumza kirefu. Sasa basi leo kulingana na ile kauli ambayo jana tuliipata kwenye habari ni kwamba tutasema mheshimiwa mpendwa wetu rais mpya Bwana Samuel Ruto kwamba kuna kikosi ambacho kwa kifuatilia fuatilia watu na kuwaua ovyo ovyo amekivunjilia mbali. Nilivyosikia hivyo kwanza nilisema alhamdulillah, naomba pia naye mtoto wangu awe nini katika grupu ya wale ambao wataachiliwa. Basi tukirudi hapo nyuma, huu mwaka ni wa pili na miezi kadha iliyopita, kuna wale ambao walipatikana wameuawa. Mimi mwenyewe na mwanangu hapa tulikuwa majukumu, hakuna ambapo mochari tulikosa kufika mpaka Thika kumtafuta mwanangu, lakini hakupatikana. Tukawa na matumaini kwamba pengine ni katika wale ambao walifichwa bado hajaachiliwa. Nikizungumza hivyo ni vile ilivyotokea kwamba mkaza mwanangu aliambiwa nao watu, tunkuja tuntumwa tufuate nini huyu bwanako, kuna kitu ambacho tumekitafuta kwa nyumba lakini hatukukipata. Kwa hiyo sio na wasiwasi, tuenda naye atarudi. Basi kwenda tutaenda naye atarudi. Mpaka hivi leo tunavyozungumza hatujui mwana huyo yuko hai wala alifariki, hatuna habari, isipokuwa tu ni kumwomba Mheshimiwa Rais wetu kulingana na kauli ulioitoa jana, tafadhali, mimi kama mzazi na mwenzangu kama mzazi asikia uchungu wa mwana ulivyo, ningekuomba sana tulikupatia uhuru kweli na nino kura zetu kweli, alhamdulillah. Na basi vile ulivyotamka hivyo, tuwataka na sisi pia hizo roho zetu ziridhike, tutolee huyu hasa mwanangu Mbikiwi, kwa sababu wewe ndio first born na alikuwa ndio tegemeo la sisi sote hapo nyumbani. Kwa hivyo wanahabari, nafikiri huo ujumbe mtaupeleka vizuri bila kutia chumvi wala kupunguza makali, angalau huyo mwana wetu naye aachiliwe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.